Unawauliza ikiwa ni kupalilia mti
Wakiongozwa na spika wa kaunti ya Machakos ambaye pia ni mwenyeji Florence Mwangangi na mwakilishi wa wadi ya Syokimau Daniel Mbevi, wenyeji hao walipanda miche katika shule ya msingi ya Mlolongo.
Hii ni chakula tunatengeneza, na wakati huu tumeona kama ni health ya watu, food security is very critical, kwa sababu tukiaddress mambo ya matunda sasa tunaleta kuboost immunity. Wakati huu tunaendelea mambo ya corona, na wale ambao wako na strong immunity, unaona hata corona ikiwashika haiwapeleki chini sana.
Mwangangi akisema kuwa mwondoko huo ambao uko kwa miradi kuu za serikali za kuongeza idadi ya miti litachangia kuwasaidia watu kwenye jiji kupata hewa safi.
Kama tu ishara ama example, ndio tuweze kuenda kila pahali, public land hata private land, kila mtu ambapo pote anaweza tupande miti, na sio kupanda na kuacha. Tukipanda we try to nurture the tree. Tumefikiria kuja kupanda miti hapa Mlolongo Primary School, na kama tu ishara ama example ndio tuweze kuenda kila pahali, public land hata private land.
Na ukielewa maana ya miti ni ya kubadilisha hewa, kutengeneza oxygen, na mnaelewa vizuri sana vile tuko na makampuni zimezunguka kila mahali, na unajua the carbon dioxide that is produced by the companies wakati wanatengeneza, wana manufacture mali yao.
Hili linakuja wakati kamati ya magavana walianzisha mradi wa upanzi wa miche milioni 2, Rais Uhuru Kenyatta akitakiwa kufungua mradi huo katika kaunti ya Makueni mwakani. Anthony Muthiani, Undugu TV.